Dada, katoe vitu vyako chumbani na akafanya usafi.
Nilikwambia nani kwamba nataka chumbani kwangu kafanya usafi? Kafanya usafi chumba cha mwisho ndio utalala huko huko.
Dada, mimi chumba cha mwisho sikitaki, naogopa bana. Kwanza chumba chenyewe kidogo, mimi nataka chumba cha kwanza ndo kikubwa.
Wewe vipi? Kwa mimi nikalala chumba cha mwisho mimi mlinzi. Utalala huko huko. Chumba changu acha nitafanya usafi mwenyewe. Mati! Mati!
Kuna nini?
Hivi funguo za hicho chumba hapo ziko wapi? Maana tangu jana nakwambia unipi. Nataka nifunge chumba changu, mimi sitaki ugomvi na mtu.
Jamani dada, mbona tunafanyiana hivyo lakini? Eh? Mambo gani ya kutiana aibu wakati mnajua mimi ndani nina mgeni? Mimi sitaki bana.
Wewe. Toka hapa. Nenda kafanya usafi huko.
Vipi?
Si hao dada zangu. Eti kelele zote hizo walikuwa wanagombania na chumba jamani.
Ha. Mimi naona watu wazima wana akili timamu, kumbe nao wana utoto wao wa ajabu. Aha, hakimu ukafanya.
Niamue nini sasa? Nimewaacha wamalizane wenyewe.
Najua mimi kwa sababu ya ugeni kwa wanapagawa na hii nini. By the way, how do you see the new life?
Ah, nimepapenda kusema kweli. Kwanza nyumba kubwa, tofauti hata na ile kule. Ilikuwa nyumba ndogo, tuna banana. Siku nyingine hata nalala nao chumbani.
Usijali, kwa umefurahi.
Nimefurahi sana. Ila nakupenda sana. Asante sana kwa kunipambania.
Love you more. Na mimi ndo napata nguvu sana kuona unafurahi, kwa sababu naona kabisa ndio jukumu langu, na nimefanya hivi makusudi, kwa sababu unajua kitaalam jinsi ilivyo, kuna energy kubwa sana inapatikana pale ambapo mtu anaanza na vitu vipya. Ina maana if you want to success, you have to change, and change it start from you. Ndio maana nikasema hapana, pamoja na kwamba nataka ni shift makazi ya kipenzi changu, lakini sio shift makazi tu, I want to shift everything. Ndio maana kitanda kipya, TV mpya, size ya sofa zinakuja ziko njiani mpya.
Jamani baby, vitu vyote hivi umefanya kwa haraka haraka afu tena unataka tena ulete sofa. Hebu acha kwanza. Sisi tumeridhika hivi hivi.
Kwa hiyo acha tu mvua ikunyeshee, sawa? Kwa sababu najua kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Ulivyotoka nyumbani kule, kuna watu ambao uliwaaga kama unaondoka.
Hapana.
Kafi ushoga yako jamwambie.
Aka, sijamwambia kasi chochote mimi na wala hajui kama nimehama.
Yeah. Make sure hautangazi. Sawa. Yaani hapa nataka hata huko kazini ambako mnafanya saluni sijui kule, uache kwenda kabisa. Nitakufungulia saluni yako mpya, nitaweka kila kitu kipya, na wala sitaki kuona mawasiliano nayo hiyo kazi. Sio, unaelewa vizuri?
Ah, jamani baby, asante.
Don't worry, I know you're safe now. Ilinipa stress sana baada ya kuona wife kasha kujua unapoishi. Look at you, my love. Unanichosha ukiwa mbali, just come a little closer to me.
Nakumisi sana.
Jamani,
Nakupenda sana.
ushindi mimi. Yaani sasa hizi ndo naanza kujihisi sasa, naanza kurudi upya kwenye uhai wangu. Hujui tu jinsi ambavyo unanikamata mama. Nakuomba. Sawa. Twende taratibu, usizidishe dozi kama yokangu akaua kana pressure.
Yaani wewe.
Mtoto anasemaje?
Tena hapa alikuwa amekumisi baba yake. Alikuwa ananiambia namtaka baba, namtaka baba.
Yeah,
Anafurahi hapa.
yeah, I know that. Yeah, I that is coming, that is here.
Yes, anafurahi, anapiga makofi.
Let me joke kwanza mtoto.
Mimi, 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 nimetekwa, nimetekwa, mimi, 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 nimetekwa na mapenzi, nimetekwa. Oh, oh,
Cindy, unaondoka unaenda wapi mama? Hmm? Unaondokaje hapa ndani unaacha mimi niko peke yangu? Na unajua kabisa mimi hali yangu sio nzuri. Cindy, sasa naanza kuona umuhimu wako hapa ndani. Na kama kuna makosa yote ambayo nimekutendea, naomba unisamehe. Na kitu ambacho ndio Cindy, wakati mwingine hasa napoingia kwenye maombi kuomba. Cindy, mimi nilikufanya mabaya Cindy, naomba unisamehe. Usiondoke, usiniache mimi siwezi kuishi peke yangu hapa ndani. Nakuomba unisamehe. Tubaki wote tu, tuishi hapa hapa wote wawili. Cindy, nionee huruma basi mwezio. Usiniache peke yangu tafadhali, nakuomba. Mm. Sasa hivi ndo naanza kujua, naanza kuona kwamba ulikuwa na muhimu mkubwa sana kuwepo hapa ndani Cindy. Lakini mimi bado sio malaika, mimi ni binadamu, nimekukosea. Nakuomba tafadhali nipokee kwa mikono miwili. Hata basi chochote, mbona umekaa kimya?
Shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa Mungu. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa Mungu. Hey.
Karibu sweetheart. Umeshindaje?
Salama, sijui umeshindaje hapa.
Mimi niko poa. Yaani nimeenda chakula muda mrefu. Kila nikikuangalia unaingia hapa hau. Kwa hiyo nenda kale kwanza then ndo uoge.
Asante. Lakini kabla sijaenda kula ufanye chochote, we need to talk.
Sawa, mimi niko hapa.
Na hiki ambacho tunahitaji kuzungumza hapa ni very serious. Tuache masuala yote ambayo yametokea, tuache kila kitu, lakini kama familia nao lazima tuzungumze ukweli. Kuna hali ya maisha ambayo imekuwa haieleweki humu ndani wiki nzima hii, japokuwa najaribu kuficha sana kwamba hakuna kinachoendelea, lakini mimi najua kipo kinachoendelea. Na ndio maana nilikosa amani, nakosa uhuru, nakosa utulivu humu ndani. Lakini sio bahati mbaya, ni kwa sababu kuna namna napata mashaka na wewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavijua lakini una pretend kama hauvijui. Kwa hali hiyo inanipa mimi wasiwasi kiasi kwamba nafikiria unaweza ukanifanya nini, unafikiria nini katika moyo na akili yako. Ndio maana huwa napata hayo maluelue, but from now nahitaji tuyazungumze, tuyamalize, tuishi kama wanandoa. I understand. Ulienda kwa Mati, uliongea naye, hakutaka kuniambia chochote, lakini habari zako zote ninazo. Sasa kujua na ningekupeleka, lakini najua sasa hivi kuna ukweli ambao unaujua kuhusu mimi na Mati, and it's true. Yeah. Everything you know about me and Mati is true. Sitakuficha, sitaki muongo katika hili kwa sababu nahitaji tutengeneze sasa. Kwa hiyo lazima kila kitu nikiweke wazi from this moment. It's true.
Nilienda. Na unajua kwa nini sikutaka kukwambia?
Nikwambia kwa sababu tungegombana. Najua usingepokea kawaida. Na nilienda kuonana naye kwa makusudi. Nilijua lazima atakwambia. Na kwa imani yangu naelewa kabisa baada ya kukwambia kila kitu kwamba nilienda kwake na niliongea naye, mtaachana. Si ndio mume wangu? Ilipokuwa leo umetaka tuzungumze, tuyaongee, basi najua utaniambia ukweli. Ninachotaka kusikia ni kwamba mmeachana, mmeishia hapa.
Kuna kitu kimoja ambacho wewe sasa naona ina haja tena kuweza kuficha kwa sababu tayari hivi vitu vimeshakuwa very clear. Nafikiri ni muda mwafaka sasa, you have to understand everything. Mate ni mjamzito.
Yes, hii ni Dunia na ni episode ya 85 unakwenda kuitazama hapa hapa kwenye Movie In Swahili. Basi nachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu ili uwe unapata update ya movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Na hii ni episode ya 85, tunakwenda kuangalia highlight nini ambacho kimehappen kupitia episode hii. Je, uko hospitalini Muji atapata unafuu au atapata msaada wowote? Na je, Manyanya na mke wake baada ya kupewa taarifa kuwa Matilda na mimba, mke wake atachukua action gani? Basi ni wewe tu kwenda kuitazama kupitia Movie In Swahili ili ujue nini ambacho kimehappen. Na kutakia utazamaji mwema na asante na kwaheri.
Ikiwa leo Jumatano ya tarehe 28, Movie in Swahili, tunakusogezea tena Dunia ikiwa ni episode ya 85, karibu yako. Cha kufanya ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu ili upate update za series tofauti kutoka hapa. Basi leo tunaanza na Mudi hospitalini, bado hali yake siyo nzuri, mama bado anampambania mwanaye na tayari amekwenda shamba angalau apunguze sehemu ya shamba aliuze kwa ajili ya kusaidia maisha ya mwanaye. Tukirudi kwa Manyanya, leo ameamua kumfanyia surprise ya kumhamisha Matilda na kumhamishia kwenye nyumba mpya. Hakika Manyanya kwa hili amejipanga kweli kweli, kwa sababu kila kitu mule ndani ni kipya na imekuwa furaha kwa Matilda kwa kweli akuamini alichokiona Matilda. Sababu ya Manyanya kuamua kumhamisha Matilda ni hofu ya Manyanya alihisi mke wake Violet anaweza kurudi kwa Matilda tena na kuharibu mipango yake. Cha pili ni kumwepuka Kadhe kwa sababu Kadhe aliapa kwa Manyanya atamnyosha mpaka pale Kadhe atakaporudi kabulini. Baada ya Manyanya kutoka kwa Mati, alirudi nyumbani moja kwa moja, lakini leo ameamua kuongea na mke wake suala la ugomvi ndani. Ujue imekata wiki sasa ndani amani imepotea. Lakini Manyanya leo ameamua kufunguka ukweli juu ya ili swala. Amekuwa muwazi kuwa na mahusiano na Matilda kwa muda na tayari Matilda ni mjamzito. Violet aliposikia swala la ujauzito akapigwa na butwaa na picha likaishia hapo. Je, nini kitatokea kati ya Manyanya na Violet? Usikose kufuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.